Ushawahi kuguswa mahali ukahisi dunia imesimama? Yaani unajua kabisa unachofanya ni makosa, lakini moyo wako unakuwa mtovu wa nidhamu. Unataka hicho hicho kinachokuchoma. Basi hapo ndipo niliponaswa na Teacher John. Mapenzi yalizaliwa darasani, yakakulia chumbani kwake na kuacha dhoruba ambayo bibi yangu peke yake ndiye aliyeiweza kuizima. Tulia nikusimulie jinsi nilivyozama kwenye penzi la mwalimu wangu. Basi siku hiyo nilijilaza chumbani nikajifanya naumwa. Bibi akaingia, akanitazama kwa makini sana, akasema, wewe mbona kama sikuelewi, unaumwa nini? Nikamjibu bibi, tumbo linanyonga sana. Lakini moyoni nilijua kabisa kuna kitu ambacho kimetokea shuleni. Akasema, mbona jana nilikuona unatembea tofauti sana, yaani unachanua miguu kama bata, umeanza kufanya tabia mbaya wewe. Moyo ukanidunda. Bibi, tabia mbaya tena? Hapana jamani. Ila nilitamani kumwambia ukweli, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu namjua bibi yangu, yaani angemfuata huko huko shuleni. Sasa nani anataka kudhalilika? Nikaamua kufa nalo tu moyoni. Usije ukaniletea mimba hapa wewe. Yaani ukianza kufanya tabia mbaya utaondoka hapa ndani. Nikamjibu kwa haraka, sawa bibi, sirudii tena. Nikajikuta nimeropoka. Akanitazama, hurudii tena kivipi? Ina maana umeanza kufanya tabia mbaya, si ndio? Hapana bibi, tatizo lako umekuwa mkali sana mpaka nakosa confidence ya kuongea. Badala ya kusema sijafanya, nikasema sirudii. Basi bibi alitaka hadi kunivua sketi ili aangalie kama usalama upo. Nikajitetea, mwisho akaishia kusema, kama umeanza acha, kama hujaanza usisubutu, nakwambia. Nikamwambia sawa bibi. Sikujua kama aliniamini au aliamua tu kunipotezea. Basi weekend ikaisha, Jumatatu ikafika, nilienda shule nikiwa na mawazo mengi mno, hasa kuhusu Teacher John. Basi tukiwa darasani, Teacher John akaingia, akanitazama sana, yaani kama mtu mwenye wasiwasi. Na mimi pia nilikuwa na wasiwasi, namuogopa. Baadaye alikuwa akiwaadhibu wale wachelewaji na mimi nikiwemo, ila alipofika kwangu hakunichapa. Badala yake akasema, wewe kaa pembeni, una makosa mengine ya kujielezea. Nikabaki najiuliza, nimefanya nini tena jamani, na ninavyoogopa fimbo sasa. Baada ya kumaliza akaniambia nifate. Akaanza kunihoji, ehe, vipi, kuna mtu umemwambia kilichotokea? Nikakataa. Akafurahi mno.
Ehe, vipi? Nikikupa simu unaweza kutumia? Simu tena? Hapana, bibi akiniona nipo na simu atanichinja. Oh, okay, basi kama hutaki simu sawa. Leo nitakuwekea zawadi pale kibarazani, nitaenda kuchukua. Moyoni nasema huyu ananiona mimi mjinga eh? Alichonifanyia siku ile anadhani nimesahau. Anafikiri nitarudia tena? Hapana, kwa kweli sitarudia. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda. Unaogopa nini? Ukifika pale utachukua tu zawadi yako na kuondoka. Mimi tena nikasema sawa, na nilikuwa na tabia ya tamaa, si nikaenda.
Subscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo. Usikose mwendelezo.